Karibu sana katika somo letu tena, karibu sana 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 sana. Tunaendelea na part 2 ya mwendelezo wa somo letu ambalo linasema hasara kwenye kuku hazitokani na bahati mbaya, bali zinatokana na kukosa mfumo. Hasara kwenye mradi wa kuku hazitokani na bahati mbaya, inatokana na kukosa mfumo. Sasa hivi tutakuwa tukiangalia sehemu ya pili ya somo letu ambalo linasema jinsi mradi wa kuku unavyoweza kubadilika kuwa Cashflow. Jinsi mradi wa kuku unavyoweza kubadilika kuwa Cashflow. Naweza nikasema kitu kimoja ambacho ni muhimu sana na nasema kutoka moyoni. Nafikiri katika masomo ambayo nitakapochagua, unajua siku zote katika maisha hautafanya kila kitu siku zote. Hautafanya kila kitu siku zote. Kuna siku inafika unaamua kuchagua kitu kimoja tu katika vingi ambavyo umekuwa ukifanya. Nafikiri itakapofika wakati ambao nitasema sasa sitaki kufanya kila kitu, nataka kufanya kitu kimoja tu, alafu vitu vingine vyote niwaachie watu wengine wafanye, nitafanya hichi ambacho nitakufundisha leo. Nafikiri pia ndio somo ambalo nitachaji pesa nyingi sana wakati nimeamua kufanya kitu kimoja tu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu na uhakika ninachokiongea na nimefuzu katika hili eneo. Nafikiri ni muda tu, ukifika utachagua kufanya somo hili tu peke yake, somo la jinsi ya kutengeneza pesa, yaani somo la jinsi ya kutengeneza pesa. Nikukaribishe sana, lifuatilie hili somo kwa umakini mkubwa, litakwenda kubadilisha maisha yako. Yaani kwa upande wangu nafikiri ndio moja kati ya somo ambalo ni ghali kuliko masomo yote ambayo naweza kuwa ninafundisha, lakini pia masomo ambayo nimewahi kujifunza. Mtu akikupatia mbinu za kupata pesa ni mtu ambaye amekupenda kupitiliza. Yaani amekupenda kupitiliza mpaka unasema he, namlipa nini huyo mtu? Naamini nataka nikufundishe kitu ambacho hata Mungu anaposhuhudia, anapokufundisha ataniongezea maradufu, kwa sababu ndio siri ilipofichwa ya mtu kuweza kuwa tajiri. Okay, tuendelee. Somo langu linasema jinsi mradi wa kuku unavyoweza kubadilika kuwa Cashflow. Jinsi mradi wa kuku unavyoweza kubadilika kuwa Cashflow. Cashflow. Okay, kama tujaendelea tukubaliane jambo moja. Hapa hatuzungumzii stori za kuwa na kuku. Tunazungumzia jinsi gani tunaweza tukatengeneza pesa kwenye kuku. Hatuzungumzii kujaza kuku kwenye banda. Hatuzungumzii sifa ya kuonekana ni mfugaji wa mtaa. Hatuzungumzii sifa ya kuonekana huyu jamaa ni maarufu. Tunazungumzia jinsi ya kutengeneza pesa kwenye mradi wa kuku. Kama hicho ndicho ambacho tumekubaliana na kama hicho ndio sahihi ambacho tunahitaji kukizungumza, sikiliza vizuri, hili somo litakusaidia. Tunapozungumzia kuhusu Cashflow, tunapozungumzia kuhusu Cashflow, tunazungumzia kuhusu kitu kinachoitwa mtiririko wa pesa. Tunazungumzia mtiririko wa pesa. Na kama kuku wako hakuletei pesa kwa ratiba, yani kuku wako hakuletei pesa kwa ratiba, hapo hauna biashara, unaishi na stress. Yani kuku hawawezi kukuletea pesa endelevu. Leo amekuletea pesa, kesho amekuletea pesa, kesho kutwa amekuletea pesa, ujue kabisa unaishi na stress, haufanyi mradi wa kuku. Ninapozungumzia Cashflow maana yake nini? Nimesema Cashflow ni pesa inayotiririka, ni pesa inayoingia kwa ratiba bila panic.
Yaani nataka pesa naipata. Sio nataka pesa naanza kujiuliza tena, sasa hii pesa itakuwaje, sijui kilikwenda, sijui nini. No. Sicho hicho ambacho nakizungumzia. Wafugaji wengi wanauza mara moja, wanashangilia, wanapata pesa, kisha wanarudi sifuri. Hiyo ndio story ya wafugaji wengi. Kapambana miezi 6, kauza, ameshangilia, kapata pesa, anarudi sifuri. Sicho ninachokizungumzia. Na kwa staili hiyo hauwezi ukaingia kwenye kundi la watu ambao tunawaita wanatengeneza cash flow. Na heshima siku zote ni kuwa na pesa ambayo inatiririka. Ukitaka kuwa na heshima hata kwenye familia, watu wakisema tu jamani, mbona hapa paeleweki, soda zimekosekana leo, unatoa pesa mfukoni unalipa. Cash flow inaitwa liquidity. Watu wanaoheshimiwa sio watu wenye manyumba, sio watu wenye sijui jamani maarufu, kile kiwanja ni cha kwake, ile nyumba ni la kwake. Ulishawahi kutembea na mtu kwenye, umeomba lift kwenye gari yake au vyovyote imetokea, au mmeenda restaurant, au sio? Mlivyoenda, nani analipa sasa? Cha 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 cha, pochi chap, unalipa. Heshima ni kubwa kuliko yule mwenye magorofa na majengo. Nyumbani ghafla umeme umeisha. Saa 2 mlikuwa mnaangalia movie. Yule mwenye uwezo pale pale ukisema kaka kaka, I say, hebu tununue chap chap hapa. Heshima inakuja kwa sababu ya cash flow. Hicho ndio ninachokizungumzia kwenye somo hili. The power of cash flow. Nguvu ya kuwa na pesa inayotiririka, pesa inayokuja muda wote ambao unataka. That we call cash flow. Sasa nisikilize kwa makini kwa sababu hili somo linakwenda kubadilisha kabisa jinsi ya kumtazama kuku katika mfumo ambao huenda hujawahi kumtazama. Okay. Biashara isiyo na ratiba ya pesa sio biashara, ni tukio. Tunasema event. Sometime mpaka naweza nikatamani kufananisha kama bahati nasibu, lakini haiendi hivyo kwa sababu kuna wale watu ambao wanapata pesa leo, wanakaa miezi mitatu hawapati pesa. Nataka kuifananisha kama kamari au, lakini haiendi kwenye kamari, inabaki kwa biashara, lakini bado sio kwa kile kiwango ambacho nakitaka. Cash flow ndio pesa unayohitaji wewe mpambanaji. Kwa sababu gani? Tuna mahitaji ya kila siku, tuna bills ambazo zinatusubiri, umeme, maji, ada za watoto. Of course ada ya mtoto haiwezi kuja kama tukio, inakuja kwa mpango, lakini kuna daftari zimeisha ghafla. Yaani kuna pesa fulani ambazo watoto waende, waenjoy, wafurahi. Tunazihitaji hizi cash flow, tunahitaji hizi pesa. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi unavyoweza kuwa na cash flow kupitia mradi wako. Sitakuwa na mambo mengi sana kwa sababu nataka nikufundishe vitu ambavyo ni msingi, ni key, kama ukiweza kufanyia kazi ukatengeneze pesa. Kwa nini kuku anaweza kukupa cash flow? Ziko sababu tatu kwa nini kuku ni moja kati ya project ambayo inaweza kukupatia cash flow. Project ambayo inaweza kukupatia pesa. Kivipi? Inawezekanaje? Ziko sababu tatu. Namba moja, wanakula kwa muda unaojulikana. Kuku ni project ambayo unaitunza ukiwa unaelewa kwamba huyu kuku baada ya muda fulani atakuwa hivi. Wanakula kwa muda unaojulikana. Simple. Tunafanya project ambayo tunasema predictable. Inaweza ikaanza kunipa pesa muda fulani. Namba mbili, mahitaji ya soko yapo kila siku. Kuku ni mradi ambao sokoni bidhaa zake zinatakiwa kila siku. Mayai yanatakiwa, kuku anatakiwa, mayai yanatakiwa, kuku anatakiwa kila siku sokoni. Hakuna siku utasema kwamba nimeenda sokoni, soko la kuku limefulu. Vitafulu vitu vingine, lakini sio kuku. Huwezi kwenda sokoni ukasema mayai ndio yamejaa hayafai. Hamna, vitajaa vitu vingine sokoni, lakini sio kuku. Namba mbili, hicho kinatupatia uhalali wa kuona kwamba tunaweza kuwa na mtiririko wa pesa kwenye kuku. Namba tatu, mzunguko unaweza kurudiwa. Mzunguko wake unaweza ukaurudia.
Unaweza ukaurudia mzunguko wake. Sasa, lakini sasa tunasema hivi, mfumo ndio unaweza ukakupatia cash flow, sio bahati. Mfumo ndio unaweza ukakupatia cash flow, sio bahati. Licha ya kwamba namba moja, wanakula kwa muda unaojulikana. Namba mbili, mahitaji ya soko yapo kila siku. Namba tatu, mzunguko unaweza kurudiwa, lakini hii haiwezi kuja kwa bahati. Inakuja kwa mpango, inakuja kwa mfumo, inakuja kwa mkakati. Sasa kuna nguzo nne ambazo zinaweza zikakusaidia kutengeneza cash flow kwenye kuku. Nguzo nne, naomba ni stick katika hizi nguzo. Namba moja, nguzo ya kwanza tunaita ratiba ya mzunguko. Nguzo ya kwanza, nikisema nguzo namaanisha nini? Nguzo maanake haya ndio mambo ambayo unatakiwa uyategemee, unatakiwa uyaelewe kwa kina, ndio yatakupatia cash flow, yatakupatia pesa inayozunguka kila siku kwenye mradi wa kuku. Namba moja, nguzo ya kwanza, ratiba ya mzunguko. Ratiba ya mzunguko, hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nikisema nguzo ya kwanza ratiba ya mzunguko, maana yake nini? Kosa ambalo wafugaji wengi wanafanya, nitauza kuku wakikomaa. Anaingia kwenye mradi wa kuku, anaanzisha kuku, siku ya kuuza hajui. Anakwambia nitauza kuku wakikomaa. Biashara haiendi hivyo. Biashara haifanyiki kwa design hiyo. Biashara haifanyiki siku yoyote ukijisikia kufanya kwamba bwana mimi nitauza hata siku fulani. No. Biashara haifanyiki kwa hisia. Biashara inafanyika kwa muda. Biashara inafanyika kwa muda. Utajuaje kwamba leo kuku amekomaa? Utamchinja ukague? Hapana. Biashara inafanyika kwa muda. Ndio maana nguzo ya kwanza inasema ratiba ya mzunguko. Unafahamu kabisa mfumo wa cash flow. Mfumo wa cash flow, neno kuu ambalo nitakuwa narudia mara kwa mara ni cash flow. Kwa kama hujaelewa maana ya cash flow, ujue maana yake uelewi chochote nitakachokuwa nazungumza. Naomba nirudie kama umechelewa kunifuatilia. Nimesema nazungumzia somo linalosema jinsi mradi wa kuku unavyoweza kubadilika kuwa cash flow. Nimesema cash flow ni pesa inayotiririka. Cash flow, cash flow ni pesa inayoingia kwa ratiba, sio kwa panic. Pesa ambayo unaiamua iwe inatiririka katika maisha yako. Kwa ukisikia muda wote nazungumzia neno cash flow kwenye akili yako, maana ujue Ahazi anamaanisha pesa inayotiririka. Sasa basi tuendelee. Nimesema mfumo wa cash flow una batches. Ili uweze kufanya vizuri na uwe na cash flow, lazima uwe na batch. Batch manake nini? Batch ya kwanza, batch manake ni awamu. Batch ya kwanza tuseme batch A inaanza, batch B ipo katikati, batch C inauzwa. Simple. Batch manake unafanya kwa awamu, kwa vipindi, kwa vipindi. Sasa kwa mfano, yani unapaswa kuwa na mpango wa siku 90 mpaka 120. Unatakiwa kuwa na mpango wa siku 90 mpaka 120. Sasa basi, kivipi? Tarehe ya kuanza, tarehe ya kati, tarehe ya kuuza, tarehe ya kurudia. Naomba nirudie. Hivi ndio vipengele vya kuandika hivi vitakusaidia mbele ya safari. Tarehe ya kuanza, tarehe ya kati, tarehe ya kuuza na tarehe ya kurudia. Kwa mfano, nikupe mfano. Bachi ya kwanza ipo kati ya Januari mpaka April. Bachi ya kwanza ipo kati ya Januari mpaka April. Hiyo ni bachi ya kwanza. Bachi ya pili ipo kati ya March mpaka June. Bachi ya pili kati ya March mpaka June. Bachi ya tatu kati ya May mpaka August. Simple. Maana yake nini? Itakufanya mauzo yaingie kila mwezi. Yaingie kila mwezi. Hakuna pengo la mapato. Kwa sababu unafanya kwa utaratibu. Hakuna pengo la mapato kwa sababu unafanya kwa utaratibu.
Lakini pia tunasema ukiona mfugaji anasema nimekaa muda mrefu bila kuuza, unajua ana mzunguko. Mfugaji anakuambia nimekaa muda mrefu bila kuuza, ana mzunguko. Nguzo ya kwanza ili uwe na cash flow, nimesema ratiba ya mzunguko, kaifanyie kazi. Namba mbili, nguzo ya pili, mfumo wa lishe. Mfumo wa lishe, kwenye mabano andika hivi, huzalisha faida. Mfumo wa lishe kwenye mabano andika huzalisha faida. Lishe inachangia. Nimekuwa nasema na nitaendelea kusema. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Okay, safi. Kuna mtu amesema nirudie hapa, naomba nirudie. Rudia bachi naandika samahani. Usijali. Hiyo nipo kwa ajili yako, nitarudia. Mfumo wa cash flow una batches. Nimesema hivi, batch ya kwanza inaanza. Batch ya kwanza inaanza. Batch B ipo katikati. Batch C inauzwa. Maana yake unakuwa na tarehe. Tarehe ya kuanza, tarehe ya kati, tarehe ya kuuza, tarehe ya kurudia. Nikatoa mfano hapa, nafikiri ndio uandike vizuri. Batch ya kwanza inaanza leo, inaanza Januari mpaka April. Batch ya kwanza. Batch ya pili March mpaka June. Batch ya tatu May mpaka August. Kwa wanafunzi ambao wapo kwenye program au mtakuwa mna mpango wa kuingia kwenye program, zile program zetu za watu ambao wanapata usimamizi wa karibu, kuna kalenda ya mradi. Kwa lugha nyepesi, sisi tunaita kalenda ya mradi. Hauingizi kuku kwa sababu unajisikia. Hauingizi kuku kwa sababu unajisikia. Sasa kuna maswali mnayo, muulize, nitajibu mwishoni. Uliza tu swali lolote, nitajibu mwishoni. Siwezi kuwa najibu maswali huku nafundisha, kwa sababu kumbuka nakufundisha kwa mtiririko. Kwa siwezi kuwa nimekurupuka tu swali najibu, no. Yule nimerudia kwa sababu ni point ya msingi ambayo ilitakiwa andike. Kama una swali uliza na nitajibu mwishoni. Kitu kingine naomba niandike hapa ili nisisumbuke hapo. Program, uko serious unataka program yetu? Andika neno program kwenye WhatsApp 0761 825 808, 0761 825 808. Naomba niipini hii namba hapo. Okay, nimepini hiyo namba hapo 0761 825 808. Tuendelee na somo letu. Kwa hiyo sisi tunaita kalenda ya mradi. Kalenda ya mradi maana yake ni kwamba unaingiza kuku kwa wakati gani, kwa sababu gani. Kwa mfano, tukio la Christmas linajulikana. Tukio la mwaka mpya lipo linajulikana. Tukio la Idi linajulikana. Kama linajulikana, linajulikana kwa sababu gani? Linajulikana kwa sababu tunasema kwenye mauzo. Nimekwambia hili somo ndio somo ambalo I'm comfortable to talk about that kwa sababu naliishi. Na ndio somo nitakuwa na charge pesa nyingi kuliko wakati nimeacha kila kitu, nitafanya kazi moja tu ambayo ndio hii. Iko hivi. Kuna kitu kinaitwa wakati watu wako kwenye mudi ya kufanya manunuzi. Huwezi kuanza kutangaza kuku kuuza Januari, watu wanawaza kwenda kulipa ada. Unapishana na gari la mshahara. Disemba ndio msimu wa kununua. Yaani Disemba ndio msimu wa kununua. Ukishakosa pesa Disemba, tukutane mwezi wa 3 wa 4. Simple. Sasa manake ni kwamba ni matukio yanayojulikana. Unapoweka batch, manake unajua kabisa lini kuna tukio gani. Ndio maana tuna kalenda. Kalenda. By the way, hii kalenda watu mpi kila mtu. Hii kalenda watu toe kwa kila mtu. Hii kalenda watu natoa kwa watu ambao yaani si nikwambiaje unielewe. Okay, tuendelee. Nguzo namba 2. Maana ilikuwa nguzo namba 2. Nguzo namba 2, mfumo wa lishe huzalisha faida. Kwenye mabano, mfumo wa lishe huzalisha faida. Nimesema na nitaendelea kusema, lishe inachangia asilimia 65 mpaka 75 ya gharama. Na hapa ndipo faida inazaliwa, hapa ndipo faida inakufa. Kwenye lishe ambako unachangia asilimia 65 mpaka 75 ya gharama za mradi, hapa ndipo ambapo faida inapozaliwa, Na hapa ndipo faida inapokufa. Ukiona mtu analalamika, ananungunika kuhusu unajua sijapata faida, nimefuga kuku sana, rudi nyuma. Track sehemu moja tu kwanza. Hebu niambie, ulikuwa unawalishaje kuku wako? Uliwalisha kwa utaratibu gani? Akishakueleza tu unajua hamna kitu hapo. Usipokuwa makini hapa unaua mradi. Usipokuwa makini kwenye issue ya lishe na chakula, unaua mradi. Tatizo moja kubwa, wafugaji wengi kwenye lishe wanatafuta shortcut. Hiyo ndio tatizo. Wanatafuta shortcut. Shortcut yenyewe ni nini? Wanachakachua chakula. Zile elimu za mtaani, chukua mfuko wa special, changanya debe mbili ya pumba. Okay. Kingine ambacho kinatokea, wanabadilisha chakula bila utaratibu. Wanabadilisha chakula bila utaratibu. Wanawalisha bila vipimo. Wanawalisha bila viwango. Na pointi yetu ya msingi kwenye somo letu la leo inasema hivi: mfumo wa lishe huzalisha faida. Nazungumzia cash flow, nazungumzia pesa inayotiririka. Mfumo wa lishe huzalisha faida. Sasa basi, matokeo yake ni nini kama chakula kitachakachuliwa? Kuku wanachelewa kukua. Wakichelewa kukua, wewe ndio unalipa siku. Kuku wanachelewa kukua. Wakichelewa kukua, wewe ndio unalipa zile siku. Na pointi ya msingi ni kwamba siku zikiwa zaidi, manake gharama ni zaidi. Kuku wanachelewa kukua. Wakichelewa kukua, unalipa siku. Siku zikiwa nyingi zaidi, gharama zaidi. Unapataje cash flow? Unapataje cash flow? Unapataje mtiririko wa pesa? Simple and clear. Sikiliza hii point itakusaidia mbele ya safari. Lishe sahihi inakupa kitu kinaitwa ukuaji wa haraka. Lishe sahihi inakupa ukuaji wa haraka. Ukuaji wa haraka unakupa kuuza mapema. Ukuaji wa haraka unakupa kuuza mapema. Kuuza mapema kuna kusaidia nini? Kuuza mapema kunapunguza gharama, lakini kuna kupatia faida kubwa. Tarudia hii point, ni muhimu sana. Ni muhimu sana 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 sana. Iandike na uisome kila wakati. Cash flow inakuja wapi? Cash flow inaendana vipi na swala la nguzo namba 2 ya mfumo wa lishe, au tunasema kuzalisha faida? Inaendana vipi hiyo cash flow? Sikiliza hii statement. Lishe sahihi inafanya ukuaji wa haraka. Ukuaji wa haraka unafanya uuze mapema. Kuuza mapema kunafanya gharama zinakuwa ndogo, faida inakuwa kubwa. Simple. Sasa basi, faida ya kuku siku zote, faida ya kuku siku zote haipo sokoni. Faida ya kuku siku zote ipo kwenye ratiba ya kulisha. Faida ya kuku haipo sokoni. Faida ya kuku ipo kwenye ratiba ya kulisha. Maana yake nini? Maana yake nini? Wiki walizokaa bandani ndio inaamua faida ya kuku wako. Faida haitokani na bei ya sokoni. Nilishasema kwenye kipindi kilichopita cha day 5 kwamba watu ambao wana control soko hawanunui chakula cha dukani. Na ndio maana wale wanao control soko hawahangaiki na kupandisha bei ya bidhaa. Wao wanapambana kuipata faida ndani ya mfumo wao wa uendeshaji wa mradi. Kama mtu anapata faida shilingi 200 kwenye kila yai, anapata faida shilingi 50 kwenye kila yai, anapata faida shilingi 100 kwenye kila yai, ahangaike nini kufanya yai iuzwe 1000? Yeye anaisaka ile faida ndani ya bei ile ile ambayo iko sokoni, ili wale watu ambao hawako serious kwenye kutafuta kujiongeza, kwenye kutafuta kujifunza, wasafe. Na kuhangaika kwao wanafanyaje? Wanaacha mradi. Wakiacha mradi, majitu yanaendelea kutawala soko. Majitu yanaendelea kutawala. Hakuna kitu ambacho kinaniumiza leo Kama mtu anajitafuta, anapambana kutafuta mtaji, hapambani kutafuta maarifa, atafeli tu, ataacha tu mradi, kwa sababu hataweza huo ushindani. Mtu ana nguvu ya pesa na anatafuta maarifa. Kuna kitu najiuliza ambacho anyway, nafikiri ndio hivyo ilivyo. Huwezi kuamini. Programu yetu sisi ambayo tunauza 1.2 million, ambayo ni bei ya offer, kwa sababu bei yake ni milioni 1,600,000, ndio program ambayo si nikwambiaje unielewe, kitu ambacho usingeweza kutarajia. Yaani kitu ambacho usingeweza kutarajia. Watu ambao wananunua program ya offer ya 1.2 million wako serious kuliko unavyoweza kuamini. Hiyo ni program inaitwa Rich Home Garden. Ziko program zingine za bei ndogo, zipo za bei ndogo, sio bei ndogo kama unavyofikiri, zipo. Lakini huwezi kuamini watu wanaolipa 1.2 million wako very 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 serious. Lakini ndio ukweli, ndio ukweli. Watu ambao wanapambana kuchukua soko, wanapambana kwa usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba wanatafuta namna ya kupunguza gharama za uendeshaji ili waendelee kuteka soko. Sasa unajiuliza, mtu ambaye ndio anapambana na hangaika, yaani ndio anajitafuta, anafikiri kutetea mtaji wake ni kuhakikisha ya kwamba, sijui anafikiriaje, ni kuhakikisha kwamba ile pesa. Nakumbuka na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Hadija. Yes. Wacha nimzungumzie tu kwa sababu nilikuwa naongea naye, alikuwa na pesa ambayo ndio kwenda kujenga banda. Sio mwanafunzi wangu wa muda mrefu, lakini anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Na ameshaingiza bachi moja ya kuku. Alikuwa na share kwenye community, na mara ya mwisho nikamuuliza swali, nikamwambia vipi, umejifunza nini kwenye bachi yako ya kwanza? Alishare na mimi kitu ambacho ni very interesting. Naomba nimzungumzie kwa sababu inawezekana pia ananifuatilia kwenye hii live, sijajua, lakini ni mtu anapenda sana kujifunza. Alikuwa na pesa ya kujenga banda. Sasa akaniuliza swali moja, mwalimu, hii ndio pesa ya kujenga banda, lakini pia nimefuatilia masomo yako, nataka kuingia kwenye program, unaniambia nini? Nikamrudishia swali, nikamwambia wewe unafikiriaje? Akasema hata kama nikijenga banda na sielewi kitu cha kufanya, hivi itakuwa sawa kweli? Imagine, alikuwa na 800,000 ya kujenga banda. Kwa imani aliyokuwa nayo, nilimruhusu alipie 800,000, pesa iliyobakia alipie kwa awamu. Sikiliza kilichotokea. Akaingia kwenye mafunzo, akajifunza, Mungu akamsaidia, akapata pesa kumalizia. I say, ni mmoja kati ya mwanafunzi ambaye ana cause waves na anajivunia kuwa naye. Sasa kuna saa unajiuliza, unasema kuna mtu ambaye anakuambia mimi sasa kama bei ya programu ndio hii, sasa mtaji itakuwaje? Kwani wewe unafikiri ndio mtaji? Aliyekwambia nani mtaji ni pesa? Pesa ni kitu ambacho mimi huwa natoa mfano mmoja. Unaenda chooni, samani, najua hii ndio muda wa kula, si mmeshakula. Haya basi sawa. Umeenda kujisaidia, umechukua pesa. Unaona shimo, yale mashimo ya vijijini yale, sijui na mjini kama yapo. Umechukua ile pesa yako, umeenda kuiweka pale kwenye shimo. Unaiachia, afu unasema inarudi. Yaani unaiachia kwa akili yako kabisa. Unaiachia afu unasema inarudi. Yaani unaingia kwenye mradi ambao huujui. Eti kwa sababu una milioni, kwa sababu una 500,000, unasema hivi kwamba pesa itarudi. Yaani naokoa pesa kwa kuingiza kwenye kitu ambacho sijui. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Okay, nimesema hivi, naomba nirudie point yangu. Faida ya kuku haiko sokoni, ipo kwenye ratiba ya kulisha. Wiki walizokaa. Wiki walizokaa ndio zinaamua unapata faida, hupati faida. Bei ya soko kule hata haina mahusiano yote na kupatia wewe faida. Kwenye biashara ya uzalishaji, faida inaamuliwa kwako mwenyewe. Mfumo maana yake nini? Mfumo utajua kiasi cha muda na mabadiliko ya ulishaji na aina ya chakula. Mfumo utakusaidia kujua kiasi cha chakula, wale kiasi gani, muda gani, muda gani ni wabadilishie.
Ukishajua hayo ndio anatengeneza cash flow. Kuku hawatakaa bandani mpaka wakomae, mpaka wakomae. Kuku anaweza kakomaa baada ya mwaka kwa sababu ya mfumo wa ulishaji. Wanaweza kakomaa baada ya miezi 6, kumbe atakiwa wakomae na miezi 3.5, miezi 4. Kwa sababu unasema nitawauza mpaka wakomae. Rafiki yangu, hatuendi hivyo. Namba 3, nguzo ya 3, afya sawa sawa na bima ya kipato. Iandike hiyo point, nguzo namba 3, afya sawa sawa na bima ya mapato. Hivyo hivyo, afya sawa sawa bima ya mapato. Manake nini? Bima ya mapato manake nini? Bima ya mapato manake ni uhakika wa mauzo. Bima manake ni uhakika wa mauzo. Magonjwa hayaharibu tu faida. Magonjwa hayakuumizi tu moyo, lakini pia magonjwa yanatuharibia cash flow. Magonjwa yanatuharibia cash flow. Magonjwa yanatuharibia mtiririko wa pesa. Ndio maana tunasema afya sawa sawa na bima ya mapato. Kama utaweza kumaintain afya kwenye mradi wako, una uhakika wa cash flow. Pesa itakuja mapema, lakini pia pesa itazunguka, itazunguka na maisha yataendelea. Wafugaji wasio na mfumo wa afya wanaishi kwa kubahatisha. Kwa sababu kwa mfano, mfumo wa kawaida usioleta pesa huko hivi, unasubiri dalili ya magonjwa, unanunua dawa, kisha unaanza kutumainia, watapona tu, wakipona nitauza. Mungu mwema. Ya Mungu ni mwema, hajawahi kuwa mbaya. Lakini unabahatisha. Mfumo wa uhakika ambao ndio cash flow tunataka iwe hivi. Chanjo unajua muda wake. Mapema kabisa kuku anapata chanjo. Usafi wa uhakika. Usafi wa uhakika. Kingine, ufuatiliaji wa kila siku. Leo nini kinaendelea? Nini kinaendelea katika mradi wangu? Wapi kuna kosa? Changamoto gani? Kuku amechangamka? Yes. Okay, safi kabisa. Kitu kingine, kuku wagonjwa hawana thamani sokoni. Kuku wagonjwa wanachelewesha pesa kutiririka. Kwanza hawana thamani sokoni. Pili, wanatucheleweshea pesa kutiririka. Rafiki yangu, naamini una enjoy. Naamini unajifunza kitu. Sasa tumalizie na jambo la 4 ambalo nitakaa kidogo. Na hii ndio mama wa hili somo. Kama ulinisikiliza kwa kuyumba yumba huko nilikozungumza, sasa hapa nisikilize kwa makini sana kwa sababu ndio panaenda kukupa pesa. Nguzo namba 4. Nguzo namba 4. Soko kabla ya kuku. Nikipata mtaji nitaanza mradi wa kuku. Unapambana we. Unapambana we. Okay, umepata mtaji. Baada ya kupata mtaji ukaingiza kuku. Ulivyoingiza kuku wameshakuwa soko. Sasa jamani, napataje soko jamani? Vishoka hao wananunua kwa bei wanaotaka wao. Kamtaji kote. Kosa liko wapi? Sikiliza hii nguzo namba 4. Soko kabla ya kuku. Wafugaji wengi wanaamua kwanza kufuga, alafu soko wanafuatilia baadaye. Hiyo sio biashara. Hiyo Sio biashara. Okay. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Ndio maana kama umenifuatia vizuri, kama ni mara yako ya kwanza, Mungu mwema. Kama umenifuatia mara mbili mara tatu, siachi kusema hili neno. Nilipojua maana ya biashara, ndio siku maisha yangu yalibadilika. Na ndio siku nilisema mimi na familia yangu hakuna mtu atakuwa maskini. Sasa familia yangu nyingine ndio wewe unanisikiliza. Huwezi kuwa maskini kama utaelewa nitakachofundisha hapa. Never, hautakuwa maskini kama utaelewa nitakachofundisha hapa. Hata usipofuatia masomo mengine yote, ukitoka hapa tu kwenye hili somo hapa, tukikutana miaka miwili mitatu ijayo, wewe ni tajiri na unanishukuru vizuri kabisa. Wafugaji wanapata hasara kwa sababu gani? Namba moja, wananunua vifaranga, wanafuga kwa mwezi mpaka miezi mitatu, halafu wanasema hebu nikatafute soko. Biggest mistake. Huo ndio mfumo. Kwa nini wanapata hasara? Ananunua vifaranga, anafuga baada ya mwezi, wale kama ni wa mwezi, miezi mitatu, sasa ngoja nikatafute soko. Mbaya sana. Matokeo yake ni nini? Wanauza kwa pupa. Kupupa manake ni pressure. Wanakubali bei ya chini, bei yoyote, wanachelewesha kuuza, gharama zinaongezeka kila siku. Kosa lilianzia wapi? Nikipata mtaji nitaanza mradi wa kuku. Umeingia kwenye kufuga kuku, huna mfumo wowote, huna system yoyote, hauna mfumo wowote wa soko. Unapochelewa kutafuta soko, unawapa wanunuzi nguvu ya kukupiga, kwa sababu yule mnunuzi anasoma saikolojia yako. Akikuuliza maswali mawili matatu, ameshajua huyu ana pressure. Ngoja niwape historia ya matikiti. Niliwahi kulima matikiti kijijini kwetu. Tumepita kwenye biashara nyingi ndugu yangu. Tukiwa tunaongea hivi, nimetoka tu chuo pap, nikaingia kijijini. Kama unavyojua, kusikia biashara matikiti yanalipa. Nishawasimuliaga kwamba nishafanya biashara kadhaa hapo kwa kusikia zinalipa zinalipa zinalipa. Mpaka baadaye nimekuja kujua biashara. Miaka 9 ndio napata insight ya kuhusu biashara. Sasa nikasikia matikiti yanalipa. Pap pap pap. Tukaingia kwenye kulima matikiti. Maskini ya Mungu. Matikiti yameshona. Kwa sababu nilikuwa na elimu kidogo ya kilimo wakati niko chuo, pia nilikuwa nafuatia mambo ya kilimo. Jinsi ya kuyakuza na nini, na nilikuwa nawafanya pia kwenye moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa inazalisha bidhaa za kilimo. Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi pia ya control na vitu kama hivyo. Matikiti yakashona. Siku ya soko, jamaa wa kwanza akaja. Cheki shamba, akasema mahesabu yangu yalikuwa kama kupata milioni 2.5 mpaka milioni 3. Cheki shamba chap, akasema, akanipiga wenge moja, akasema sikiliza, unataka ununue, unataka ninunue kwa kuhesabiana au unataka ninunue kwa kuangalia kwa macho? Fumbo la kwanza hilo. Sasa huyu jamaa nikisema tuhesabiane naweza nikapata pesa nyingi kwa kununua kwa macho. Nikisema ninunue kwa macho naweza nikapata pesa nyingi kwa kuhesabiana. Sasa nifanyaje? Nikakosa jibu. Nikamwambia nikwambie kitu, nipe siku 2. Sasa angalia kilichotokea. Yule jamaa mimi nilifuata kwa gharama kubwa. Kutoka huko mjini aje kijijini aangalie matikiti. Kitendo cha kumwambia nipe siku 2 ndio nikawa nimeharibu kila kitu. Jamaa sawa, nilimpatia nauli ya kwenda na kurudi, lakini angalia saikolojia ya marketing jamaa alionayo. Jamaa akasoma saikolojia, kumbe kule kijijini watu wengi wanalima. Mimi nikajua amerudi, akaingia mtaani kuangalia wengine. Nampigia simu siku ya tatu, ananiambia sasa brother, Nitakucheki, ngoja kwanza, nimepata dharura. Kumbe ameshapata mzigo wa bei rahisi kwa mtu mwingine. Kitu ambacho sikujua, mambo ya kuingia kwa kurupuka. Kumbe bwana, matikiti yana lifespan, yana msimu, yana muda, yakishachoka yanaanza kupasuka. Mambo haya ya kuingia kwenye project mpaka ikomae. Kila siku unaenda kwenye shamba unapiga likilia nding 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 nding, unajua limeshakomaa. Kumbe rafiki yangu mpaka lilie nding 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 nding, manake ni kwamba muda wowote linaanza kulia pa. Jamaa anakuja, si akaniingizia huo upepo, akasema oh my friend, nahisi kuna shida kidogo kwenye haya, lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukichelewa matikiti ndani ya muda fulani unapata loss yote. Na nilipata loss ya kufa mtu. Hiyo loss nilipataje? Kwa kuniingizia hiyo saikolojia yake, ikanifanya niuze kwa bei anayotaka yeye. Kuanzia hapo nikasema mbona biashara ni ngumu kiasi hiki? Tafsiri ile ile, ukipata mtaji anza biashara. Ndio nikadundiza dundiza, tukauzauza sijui vitu gani pale nyumbani, nikapata mtaji nikaanza kulima matikiti. Wah! Unapochelewa kutafuta soko, unawapa wanunuzi nguvu ya kukupiga. Yule mnunuzi akishasoma saikolojia yako kwamba unauza kwa pressure. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hapana. Yaani nakwambia, ay, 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 ay. Jamani, biashara. Usipojua mchezo wa biashara utakufa maskini. Utakufa maskini. Yaani usipojua mchezo wa biashara utakufa maskini jamani. Ah, basi tu. Ngoja niende kuwafundisha bana. Nakumbuka nimeambia kwamba ndio somo langu eti. Ah, inauma sana. Rafiki yangu, ingia tu kwenye program. Hata sikutie moyo nikakubembeleza, ingia tu kwenye program. Yaani kama unajipenda. Hapa nakufundisha, lakini viko vingi zaidi ya hivi, lakini anyway, ambuli hata hii kitu. Lakini ukiangalia wafugaji wengi ambao maumivu waliokuwa nayo wakati wa kusevu pesa, furaha waliokuwa nayo wakati wanaanza mradi, ukija kupima pressure na maumivu ambao wanakuwa nayo wakati wanauza, unaweza kusema jamani, hebu Mungu shuka tu mwenyewe uwasaidie wajoli wako. Mungu kashashuka ametuleta sisi na bado uelewi. Haya, kwenye maisha nilijifunza kitu kimoja tu. Labda unachagua ujifunze kwa experience yako mwenyewe au ujifunze kwa kuanzia wenzio walipoishia. Yaani utumie vya wenzako ambavyo tayari vimefanya kazi, alafu vya kwako vigundue kuanzia pale, au uamue kuingia kichwa kichwa mwenyewe, utujie na shuhuda nzuri. Utujie na shuhuda nzuri ya kwamba aisee, acha kabisa. Kwa sababu tunasema learning through experience is learning through pain. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akaniambia, Azi, mbona masomo yako unafundishaga kwa hasira hivyo? Naambia, aisee, hebu niache kwanza. Mimi sina haja ya kumbembeleza mtu kwa sababu najua maumivu niliyopitia. Kwa ambaye anaona mimi napiga makelele, bora tu hata aone hisia zangu tunapofundisha basi. Tuendelee. Soko kabla ya kuku manake nini? Soko kabla ya kuku manake nini? Namba moja, unajua nani atanunua. Unajua nani atanunua.
Namba mbili, unajua atahitaji nini. Atahitaji nini. Namba tatu, unajua bei ya chini unayoikubali. Unajua kabisa, aha, okay. Hivi ikitokea kama ndio bei imekuwa mbaya kabisa ni kiasi gani? Itakuwa kiasi hiki. Okay, anyway, hii naweza nikaikubali. Namba nne, unajua uzito wanao utaka. Hiyo ndio maana ya soko kabla ya kuku. Manake nini? Hii ina nguvu ya maamuzi, sio hofu. Unafanya kitu unachokijua. Unajua siku zote ujasiri unakuja pale unapojua unachofanya. Hofu inakuja pale ambapo unaotea, unabahatisha, hauna uhakika. Simple and clear. Sasa naomba nikuongezee dozi tena hapa. Nimekwambia hili ndio somo ambalo ukilisikiliza vizuri, ukachukua hatua, unaenda kuwa tajiri. Ninalifundisha kutoka kwenye moyo wangu. Vipengele vinne vya mfumo wa soko. Namba moja, mnunuzi kabla ya uzito. Mnunuzi kabla ya uzito. Maana yake nini? Wafugaji wengi wanasubiri kuku wafike kilo 2 alafu watafute mnunuzi. Wafike kilo kadhaa watafute mnunuzi. Hilo ni kosa. Inatakiwa iwe hivi. Unapata mnunuzi mapema, umeshajua anataka uzito wa kiasi gani, alafu unamwambia, sikiliza, ndani ya wiki 3, ndani ya wiki 5 nitakuzalishia kuku wakati ya uzito huu mpaka uzito huu. Kwa anakuwa aware kwamba unamzalishia kuku ndani ya muda huo. Simple. Kwa mfano, sikukuu inajulikana itakuwa siku fulani, unatakiwa uuze kabla ya siku ile. Ile siku wao wanakuja kuchukua mzigo, sio wanakuja kupatia hela, sio ndio unaanza kuwatangazia. No, naambia okay, wateja wangu haya, nina ofa ya Krismasi, nina ofa ya mwaka mpya ambayo iko watu 10, na hao watu 10 kuku hawa hapa bei yake ni shilingi 19,500. Lakini kama watakuwepo, sina uhakika kama watakuwepo kwa siku hiyo ya Krismasi, na yenyewe sio siku ya Krismasi, siku moja kabla ya Krismasi, siku moja kabla ya mwaka mpya, bei itakuwa 25,000. Kama unafikiri utakuwa tayari kupata wakuku, utuambie. Na sio tu kutuambia, unalipia mapema. Inajulikana tu ikifika Krismasi kuku anauza 30,000, 40,000, 55,000, elfu ngapi na nini. Pressure, hisia, nini watanunua. Lakini wako tayari kukulipa pesa mapema kabla ya muda. Siku ya Krismasi watu wanasema sasa una pressure, yani mpaka unashindwa hata kusherehekea. Una pressure ya kuuza kila saa. Unakula kuku saa ngapi ufurahie rafiki yangu? Siku ya Krismasi wakati wengine wana enjoy na wana enjoy maisha. Simple. Shauza, shachukua hela, pita hivi. Kuku hao hawapo. Sisi kuku tulishauzaga muda. Kilichokuwa kinafanyika leo na jana ni watu kuchukua kuku zao waishi. Basi. Mboga ya bustani sisi tunakuwa tumeshauza kabla ya kuuza. Wanafunzi wangu nyie. Mimi baba yenu. Pointi ya msingi. Pointi ya msingi. Biashara huanza kwa ahadi ya kusambaza, sio kwa kusubiri huruma ya soko. Biashara huanza kwa ahadi ya kusambaza, sio kwa kusubiri huruma ya soko.
Ukisubiria huruma ya soko yatakukuta. Kuku wenyewe unafikiri wanauzaga mwisho saa ngapi? Siku ya Krismasi au siku ya mwaka mpya? Mwisho saa 2 asubuhi. Wanaenda kwa pressure za soko, za siku ya soko kwamba tarehe 1 ndio utauza au siku ya Krismasi au siku ya Idi, yatakukuta. Ikifika saa 3 saa 4 naye ana shida ya hela. Wale wanunuzi wananunua kwa hisia. Kila mtu awe wa kwanza kupika pilau, kila mtu awe wa kwanza vitu vinukie. Ndio maana kuku inabidi wauzwe kabla ya siku yenyewe. Watu watoe pesa kabla ya siku yenyewe. Ikishafika saa 3 saa 4 saa 5 watu wameshaanza kusambaza pilau mtaani. Mtu anasema sasa mimi na familia yangu tule ya nini wakati tumeshaletewa sahani 5 9 hapa. Tuanze sasa kuanza kununua kuku wa nini? Ah, siku yenyewe imeshaisha hii. Wewe mpaka saa 5 saa 6 hujauza kuku. Saa 5 saa 6 ndio unategemea kwamba tutapata soko. Ah we. Hamna. Yaani nione hata maua yenu basi. He, mnaelewa kweli au mmepotea? Nione hata maua basi. Haya. Wewe sieleweki. Nifunge zangu somo. Niishie hapo. Hata nikiishia hapo nitakuwa nimefaidika. Anyway, wacha nifanye kazi Mungu alionileta. Nimalize kabisa. Nikishamaliza hapa nikamwambia Mungu, nimemaliza kazi yako, niambie cha kufanya. Unanipatia zawadi gani? Niambie cha kufanya. Nishatengeneza matajiri, niambie cha kufanya. Hamna raha kama unajua Mungu ndiye anayekulipa. Wangekuwa ndio watu wanakulipa. Ah! Wangekuwa ndio watu wanakulipa, hii furaha yote ungepata hapa siku 10 we. Na leo ndio siku ya sita, ndio kwanza, ndio kama tunaanza. Namba 2, bei kabla ya kuuza. Nimesema namba 1, mnunuzi kabla ya uzito. Namba 2, bei kabla ya kuuza. Watu huuliza sokoni wanauza bei gani? Watu wanauliza sokoni wanauza bei gani? Bei gani? Haipaswi kuwa hivyo. Inapaswa kuwa hivi. Unabidi wana mfumo ambao bei gani itanipa faida, bei gani itanipa faida, ndio inapaswa kuwa hivyo. Jambo la muhimu nataka kumaanisha hapa ni kwamba usiingie sokoni kuulizia bei, ingia sokoni ukiwa na bei. Ndio maana hatuuzi kuku wakiwa wamekomaa, tunauza kuku kwa muda. Hayo yote ulipaswa kuwa umeyafanya kabla, na nishaongea. Namba 3, mahitaji ya mteja. Namba 3, mahitaji ya mteja. Mahitaji ya mteja. Siku zote lazima ujue mteja wako ni wa aina gani, kiwango chake cha kununua, anaangalia vigezo gani, sifa gani. Na ndio maana kuna watu wanashangaa, sasa mnasema mnauza kuku, mnauzaje uzaje? Mnasema mnapata faida kwenye kuku, mnafanya fanyaje? Rafiki yangu, siri ndio hizi nakupa. Sikiliza. Mahitaji ya mteja hayafanani, mahitaji ya mnunuzi hayafanani. Kwa mfano, wewe mnunuzi wako ni migahawa. Unajua migahawa wanataka nini? Migahawa wanaangalia uzito fulani. Watu wa migahawa wanaangalia uzito. Aina ya pili ya mteja, wachinjaji. Kuna wale wateja wanaitwa wachinjaji. Wachinjaji ni watu gani? Kuna mtu anakuja anachinja kuku kwenye banda lako, ndio tunachozungumzia. Wale wanaangalia nini? Nisikilize vizuri. Wale wanataka volume, wanataka uhakika wa kupata kila siku au baada ya muda fulani. Wale wanataka mahali penye kuaminika kwamba una uwezo wa kupata kuku kwa huyu mheshimiwa kwa mwendelezo. Naomba nirudie. Wachinjaji wao soko la wao wako hivi, wanataka volume, wanataka mahali pa kuaminika kila siku, mahali pa kuaminika kila siku. Of course, sifa yao kubwa, wao hawakulipi pesa kubwa, wanakulipa pesa ya kawaida, lakini wana uhakika. Kikubwa wanataka wapate sehemu ambayo wanaweza kununua kuku kwa mwendelezo, kwa sababu mara nyingi na wao wananunua kwako, na wao wanaenda wana masoko yao. Umenielewa? Wana masoko yao.
Watauza vichwa, watauza utumbo, watauza miguu, lakini pia yule kuku mzima watamuuza. Watakulipa pesa ndogo, lakini wanataka uhakika na wana uhakika wa soko. Aina ya tatu ya wanunuzi ni wateja wa manyumbani, ambao mimi binafsi ndio soko langu pendwa. Yaani hili ndio soko langu pendwa kwa mimi binafsi. Wateja wa nyumbani wanataka vitu hivi viwili. Wanataka afya, wanataka ubora. Ukiwawezesha kuamini na wakahakikisha kwamba unazingatia afya na ubora, wanakupa pesa nzuri sana. Na mwanafunzi wangu mmoja Tanzania, yeye kila sikukuu ana mteja wake mmoja huwa anamchinjia kuku. Alichowini yeye kwa yule mteja, ni mtu fulani, mtu mkubwa mkubwa, ana taasisi nyingi sana. Kila ikifika sikukuu anamchinjia kuku 10 mpaka 20. Hata wengine wafanyaje, anamwamini huyo tu. Lakini tulikuja kurealize kwamba anafanya usafi mzuri, anamchinjia kuku wenye ubora, aina fulani ya kuku ambao yule bwana ndo anawataka, ambao aliwatafuta miaka mingi hakuwapata. Kwa hiyo angalia, imagine kwamba una soko la watu ambao wanataka kuku kila baada, yani kila siku kuna waka kuchinja kuku 20. Unataka nini tena? Mungu akupe nini? Maana yake ni nini? Mfumo wa Cashflow haufugi kuku hovyo. Mfumo wa Cashflow unafuga kuku kulingana na mteja anataka nini. Namba 4, makubaliano kabla ya kuchinja. Makubaliano kabla ya kuchinja. Mkisha kubaliana kwamba mtu anataka umpelekee kuku, lazima mkubaliane mambo yafuatayo. Nitakuletea kuku kesho kama ulivyosema, idadi kiasi fulani, wa kilo kiasi fulani, na bei yake ni hii. Usifanye kosa la kuchinja kuku ukawapaki, alafu mkifika ndo mkabageni. Atakupoteza tu. Huwezi kumshinda. Hauwezi kumshinda. Point hiyo ichukue, itakusaidia. Faida yake ni nini ukifanya hivyo? Hakuna mshangao, hakuna kubembelezana, hakuna kuuza kwa pupa, kwa sababu tumekubaliana. Simple. Sasa nguzo hii inawezaje kutuzalishia cash flow? Hayo yote ambayo nimezungumza. Kwa nini tunaweza tukapata cash flow kupitia nguzo hiyo? Yaani inaonyesha nguzo ya soko kabla ya kununua, kabla ya kuku. Soko kabla ya kuku. Kwanza kabisa, soko hili linazuia kuchelewa kuuza, kwa sababu unauza on time. Ya pili, linazuia kuku kukua mpaka wawe wazee. Linazuia uuze kuku ambao ni wazee. Wamefikaje kuwa wazee? Namba tatu, linapunguza gharama. Soko hili linapunguza gharama. Namba nne, linakuhakikishia pesa inaingia kwa ratiba. Nini? Umeweka batch, umeweka awamu. Kwa linakuhakikishia kwamba pesa itaingia kwa wakati. Wakati fulani utauza, wakati fulani utauza. Simple. Na hii itakufanya uwe na ratiba ya mauzo iliyo thabiti, itakufanya uwe na mzunguko unaojirudia, itakufanya mapato yawe ya uhakika. Itakufanya mapato yawe ya uhakika. Makosa matatu ambayo nataka usiyafanye. Napomalizia, kama una swali, una jambo lolote, comment hapo. Una jambo lolote la kuongea, comment hapo. Somo limekufurahisha, limekuchukiza, utachukua hatua, hautachukua hatua, nitafurahi kuona comment yako. Naomba nimalizie. Makosa matatu yanayoweza kuua nguzo hii. Makosa matatu ambayo yanaweza kuua nguzo hii. Kosa la kwanza, kuanza kufuga bila kuuliza nani atanunua. Kuanza kufuga bila kuuliza nani atanunua. Kosa hilo kubwa sana. Namba mbili, kukubali bei yoyote kwa sababu kuku wamekomaa. Kukubali bei yoyote kwa sababu kuku wamekomaa. Namba tatu, kutokuwa tayari kusema hapana kwa bei mbaya. Kutokuwa tayari kusema hapana kwa bei mbaya. Haya yote yatakukuta tu kama usipofuata niliyokuelekeza. Yatakukuta tu kama usipofuata niliyokuelekeza. Mwisho kabisa, Soko halijui kuku wako. Soko halijui. Soko haliji kwa sababu kuku wako wamekomaa. Soko linakuja unapojipanga kulihudumia. Naomba rudie hiyo point. Soko halijui, soko haliji kuku wako wakikomaa. Soko linakuja, soko linakuja pale ambapo umejipanga kulihudumia. Bila soko la mapema utakuwa mtumwa wa mnunuzi. Bila soko la mapema utakuwa mtumwa wa mnunuzi. Ukiwa na soko la mapema utamiliki biashara yako. Ukiwa na soko la mapema utamiliki biashara yako. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza kwa wakati huu. Swala la kujiuliza, nini kinafuata baada ya hapa? Mambo mawili. Jambo la kwanza, uchukulie poa na uachane nayo. Maisha yatabaki yale yale, hakuna kitakachobadilika, tena itakuwa magumu zaidi kuliko ya jana, kwa sababu maisha hayatokani na hisia, yanakuja kwa kufanya maamuzi. Jambo la pili ni kuchagua, kusema no, enough is enough, nimeteseka vya kutosha, sasa nataka nibadilishe maisha yangu. Nini kinafuata? Una machaguo mawili pia. Chaguo la kwanza ni kwenda na kupambana mwenyewe kwa yale ambayo nimekufundisha, ukiamini kwamba yanaweza yakakusaidia, it's okay, ndio maana tunafundisha. Lakini chaguo la pili, mimi nakukaribisha, nipo tayari kukushika mkono. Natamani nguvu ulionayo na kiu unayotamani, na mimi niwe na mchango kwenye sehemu ya safari yako. Unatakiwa kufanya nini? Tuandikie neno program kwenye nambari ya WhatsApp ambayo unaona katika screen yako, ambayo ni 0761 825 808. 0761 825 808. Andika neno program. Tuna program maalum kwa watu ambao wako serious, wanataka kupata usaidizi wa karibu. Na the good luck ni kwamba kama utawahi offer, tuna kalenda maalum ambayo itakusaidia kuweza kujua unapoingia majira mapya usibahatishe. Okay. Naomba kwa wale ambao uko serious, rudia maneno haya ukiwa unamaanisha. Rudia maneno haya ukiwa unamaanisha. Kuanzia leo, sema, kuanzia leo sitawahi kufuga kuku. Sitawahi kufuga kuku bila kujua watanunuliwa na nani. Bila kujua watanunuliwa na nani. Nimechoka kuuza kwa pupa. Nimechoka kuuza kwa pupa. Nataka kuuza. Nataka kuuza kwa nguvu ya mfumo. Kwa nguvu ya mfumo. Na Mungu anisaidie. Na Mungu anisaidie. Hii inaitwa affirmation. Iandike, iseme kila siku. Jinsi unavyokuwa unasema, unabadilisha mindset yako, unabadilisha attitude. Utaanza kubadilisha jinsi unavyofikiri. Itakuwa ikiongea na wewe moyoni. Baada ya muda inakuwa identity. Baada ya muda inaanza kuwa sehemu ya maisha yako. Na Mungu akusaidie sana. Mungu awe na wewe. Kwa wale ambao mtakuwa katika program zetu, karibu sana. Kwa wale ambao mtaamua kwenda kupambana wenyewe, Mungu awasaidie mbele ya safari. Lakini siku moja natamani kusikia neno kutoka kwako kwamba nilisikiliza kipindi chako mwalimu, kikabadilisha maisha yangu. Asante na ubarikiwe sana.